Tunaelekea kwenye mchezo wa ligi ya kombe la shirikisho Afrika na hapa ni Benjamin William Mkapa Lupaso. Hapa ndipo mnyama anaposema kwamba yoyote anayekuja huwa anakufa. Wewe unaamini kauli hiyo leo inaweza ikafaa?
Ya, naamini inaweza ikafaa.
Leo anakufa huyu mwalje, huyu nani CS Sfaxien.
Ya, nakufa.
Hebu tuambie matumaini yako kuelekea kwenye mchezo huu yapoje?
Matumaini yangu Simba atapata ushindi na ataendeleza kupata ushindi mpaka mwisho wa matokeo, yaani mpaka mwisho wa mchezo na dakika zote 90 ataongoza Simba. Hayo ndo matumaini yangu.
Unamwonaje mchezaji wako Ahoua?
Ahoua yupo vizuri kwa sababu kila mchezaji kuna mechi anacheza vizuri na kuna mechi inamkataa, lakini kwa leo atacheza vizuri, panapo majaliwa inshallah atacheza vizuri, Mungu akipenda.
Na pengine kikosi cha kocha Fadlu Davids kimekaa kichwani mwako tayari au bado una mashaka mashaka nacho?
Kwa kukaa kichwani siwezi nikasema kimekaa kichwani kwa sababu pale kuna wachezaji wengi na kila mchezaji anapaswa kucheza. Sasa huwezi kusema eti leo atacheza fulani wakati unajua kabisa kuna wachezaji wengine wanapaswa kucheza vile vile. Yeah.
Na pengine kwenye mchezo huu ni muhimu sana na mnahitaji alama tatu ili mfikishe sita. Mmepoteza ugenini na mnasema kwamba nyie alama zenu zote zitapatikana Benjamin Mkapa. Pengine mpaka hivi sasa kwa mwenendo wa timu yako matumaini hayo bado yapo ama yameshafifia?
Kwanza matumaini yangu mchezo wa leo Simba atapata matokeo, na kila mchezo una matokeo aina tatu: kuna kufungwa, kuna kusale na kupata matokeo. Sasa kwa mchezo wa leo, kwa matumaini yangu mimi unanipa Simba atashinda. Yeah.
Na pengine yatakuwa ni matokeo ya namna gani? Hebu kuna watu ambao muda huu wanakuangalia, wao ni wazee wa kubeti. Unadhani yatakuwa ni GG au yatakuwa ni matokeo ya namna gani? Matokeo ya namna gani?
Kwa matokeo ya leo hata mimi mwenyewe na betigi, lakini kwa matokeo ya leo Simba atashinda 100%. Kama mtu ana uhakika anaweka la yake atakula.
Na mchezaji gani ambaye unatamani leo muangalie vizuri kweli kweli na unaamini anakuvutia katika usajili huu?
Katika mchezaji naamini atacheza vizuri ni Ahoua na mwingine ni Mohamed Hussein Tshabalala.
Ndio.
Ya, hao ndo naamini leo atacheza vizuri na ndo katika matumaini yangu wapo hao.
Umemwacha Pinpini hapo.
Pinpini mchezaji kama wachezaji wengine na kila mchezaji yupo kwenye kikosi kwa sababu kocha kampanga, lakini kila mchezaji, kila mtu ana mapenzi yake kwa mchezaji wake.
Ndio.
Ya, lakini wote ni wachezaji na wote wamesajiliwa na timu moja na wote wanapaswa kucheza na kila mchezaji anapaswa kushabikiwa, ila kila mtu na mapenzi yake kwa mtu wake. Ya.
Mpaka kipindi cha kwanza dakika 45 ngingingi zimekamilika. Watu wakiwa kwa mapumzikoni pale, wengine wanapata maji. Unadhani Simba itakuwa inaongoza ama inaongozwa?
Kwa matumaini yangu mimi naamini Simba ataongoza. Na mpaka kipindi cha kwanza Simba anaweza kaongoza goli 3, na kipindi cha pili panapo majaliwa Mwenyezi Mungu anaweza kajalia tukaongoza tena 3, mechi ikaisha kwa goli 6.
Acha masiara, timu ngumu hiyo.
Hamna timu, kila timu inayokuja hapa ni timu ngumu, hakuna timu rahisi, lakini kwa leo Simba atashinda. Ya, kila timu manake inakuja hapa hakuna timu inakuaga nyepesi siku zote. Ukisikia timu imevuka hatua ya kufikia makundi, ni kila timu ni ngumu. Hakunaga timu nyepesi.
Wanasema shughuli haiendi bila mtani. Unawazungumziaje watani zako mpaka hivi sasa group lao wakiburuza mkia na alama moja, ukiwaangalia unadhani nafasi ipo ya mtani kusonga mbele pengine?
Mtani kama atakaza anaweza akavuka, lakini ana wakati mgumu sana kwa sababu ana mechi za ugenini, ana mechi ya nyumbani. Alafu vile vile pamoja na mechi za ugenini, manake jana akatafuta sare, akija hapa anaweza akapata matokeo kwa TP Mazembe, ila bado ana wakati mgumu sana. Ana pa kujitahidi, kama anaweza kujitahidi ajitahidi, lakini kwa ukweli tu ana wakati mgumu sana kwangu mimi hapa.
Unaitwa nani, unatokea wapi ndugu?
Naitwa Musa Misi Shabani, natokea wilaya Temeke, sehemu moja wanapaita Tandika Azimio.
Shukrani kaka.
Shukrani.
Yeah, tunaelekea kwenye mchezo wa leo kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao Simba anahitaji alama tatu muhimu baada ya alama tatu alizonazo huku akipoteza mchezo mmoja. Wewe ni shabiki wa Simba Sports Club na tayari katika mchezo wa leo unatarajiwa kufika majira saa 10 upo hapa uwanja Benjamin Mkapa.
Kitu gani kimekufanya uwahi mapema hivi asubuhi kabisa hii?
Kitu kilichonifanya majina naitwa Musa Bakari, mshabiki kindakindaki wa Simba Sports.
Tuanza na jina.
Kitu kilichonifanya niwahi mapema uwanjani ni kuepuka msongamano, niingie mapema, nitulie, nichukue nafasi kwa ajili ya kushangilia ushindi wa leo pointi 3. Kwa sababu najua mashindano haya mpira wa Afrika sana sana unachezwa nyumbani. Hasa hasa ukipata pointi zako 3 nyumbani, uko ugenini, lolote linaweza likatokea, sababu mpira wetu tunaujua. Kwa hiyo ni vyema tukaja mapema, hata wachezaji watapofika, watapoona watu wapo mapema, morali pia inaongezeka. Ndio.
Katika mchezo wa leo, pengine unaamini matokeo yatakuwa namna gani kwa upande wako, licha ya kuwa upo nyumbani, lakini mpira wanasema kuna matokeo ya aina tatu. Pengine wewe umejiandaa na matokeo ya namna gani? Tumeshuhudia kuna watu wamekuja na matokeo uwanjani wakaondoka na machela hapa.
Obvious ndio mpira na matokeo matatu ambayo ni kushinda, kufungwa na kutoa sare. Lakini siku zote inabidi uanze positive. Na kama unataka kwenda kushinda, kushindana na vigogo, lazima uanze kuwa na fikra za juu. Kwa hiyo si kama Simba Sports tunaamini wachezaji wetu, tunaamini matokeo ni aina moja tu. Iwe isiwe, mvua inyeshe sasa hivi, jua linavyowaka sasa hivi, ushindi ni lazima. Ushindi wa goli lolote, iwe goli moja, iwe zaidi ya goli moja, kitu tunachotaka ni pointi 3. Kwa hatuna matumaini mengi zaidi ya pointi 3 basi.
Ikitokea matokeo ni tofauti na hivyo, uko tayari kuyapokea matokeo?
Obvious lazima tukubaliane nayo kwa sababu ni mpira na imeshawahi kutokea, lakini hayo yamepita. Sasa hivi chini ya Mwalimu Fadlu tunamwamini na vijana wetu tunawaamini, na sisi tuna matumaini makubwa na wachezaji wetu. Kwa hiyo mambo mengine ni kumwachia Mungu, ndio, lakini sisi tunachoamini tutapata ushindi siku ya leo.
Katika mchezo uliopita tumeshuhudia licha ya kufungwa magoli 2-1 nchini Algeria, lakini kuna baadhi ya watu wakasema kwamba Jean Charles Ahoua amekuwa akicheleweshia Simba kupata matokeo licha ya takwimu ambazo zinambeba assist na magoli ambayo anafunga. Waona mtazamaji, mchezaji huyu nadhani ni mchezaji ambaye anapaswa kubebeshwa mikoba ya Simba Sports Club kuinasua hapa ilipo.
Kama tulimsikiza jana vizuri kocha wetu, sababu mimi namfuatilia sana watu vya Simba sababu naipenda Simba. Alisema kwamba Jean Ahoua ni mchezaji mdogo ambaye mchezaji mdogo hataki kubebeshwa mizigo mikubwa, kwa sababu kuna mawili, mnaweza mkamtoa kwenye kabisa kwenye reli ambayo ameshaanza kukaa, na mnaweza mkamtengeneza kutokana na pressure ya mashabiki. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri na yule ni binadamu, kuna siku anaamka na siku mbaya na kuna siku anaamka na siku nzuri. Tukumbuke nyakati nzuri ambazo ametupa kwenye mechi ya Al Ahli Tripoli, ametuonesha viwango vizuri game zote mbili. Kwenye mechi za ligi kuu ametuonesha na namba nzuri, na hata hiyo mechi ambayo tunamsema ndiyo alipata kuassist, lakini ndio kocha alikiri na mimi nakiri kwamba alicheza performance mbaya, alicheza vibaya, lakini hatutaki kwanza kumtia pressure kwamba tukasema ndo tumemkataa na nini. Sisi tunachotaka kumwambia Jean Charles Ahoua, hata kama akinisikia hapa, ni kwamba aendelee kukazana, kwa sababu Simba ni timu kubwa na Simba inataka wachezaji wakubwa, na mchezaji mkubwa anatengenezwa kwenye pressure na mechi kubwa. Kwa hiyo tunachomuomba kwamba hii pressure iendo, na yeye tunachojua amekuja kufanya kazi na atadeliver basi.
Na cha mwisho ambacho sio cha muhimu sana ni matokeo ya jana ya mtani wako. Umeyapokeaje matokeo ya mtani Young Africans ya sare goli 1-1 dhidi ya TP Mazembe akiwa anaburuza mkia alama yake moja chini kabisa ya kundi lake? Unadhani anayo nafasi ya kutoboa?
Mimi kusema ukweli hapa nitaongelea kwa sababu mwandishi umeniuliza, lakini ya kwao yanawahusu wao, na wao sikufichi wana hali mbaya. Walisema kwamba watachukua pointi 6 kwa Mazembe, lakini sasa hizi wana ngapi? Wamechukua 1, si ndivyo? Na hapa nyumbani pia yote inaweza ikatokea, na wasijipe moyo kwamba walicheza vizuri. Hawakucheza vizuri, walikutana na Mazembe ambayo ipo nao kwenye kiwango cha kawaida mno. Kwa hiyo sitaki kuwaongelea sana, nawaza timu yangu, lakini lolote itakalowakuta family life.
Shukrani. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Musa, natokea Kigamboni Kibada.
Shukrani kaka.
Shukrani.